Watu mara nyingi hutafsiri vibaya ishara kutoka kwa mbwa, wakifikiri kuwa mkia unaotikiswa au mbwa anayekulamba uso daima ina maana mbwa wako ni mwenye furaha. Lakini hizi zinaweza kuwa ishara za mfadhaiko kwa mbwa wako. Daktari wa wanyama na mtaalamu wa mbwa Dr. Joan Fernandez Lopez alisema marafiki zake wa utotoni walimweleza kama mtafsiri wa mbwa muda mrefu kabla ya kwenda shule ya udaktari wa wanyama. Sasa akiwa mkurugenzi wa masuala ya wanyama katika ABC's Puppy Zeds, mfugaji wa Texas Golden Doodle na daktari wa wanyama katika kampuni ya huduma za wanyama Dutch Pet Inc., Dr. Fernandez Lopez ana zaidi ya miaka 10 ya uzoefu wa kufanya kazi na mbwa. Ameiambia tovuti ya dailymail.com kuwa kuna mamia ya tabia za mbwa ambazo wamiliki mara kwa mara hutafsiri vibaya. Daktari huyo alisema, "Ningeweza kuandika kitabu cha mamia ya ishara, lakini hizi ni chache tu kati ya hizo." Kutikisa mkia wake. Yoyote ambaye amewahi kurudi nyumbani kwa mbwa wake baada ya siku ndefu amepitia uzoefu wa mkia wa furaha ukitikisika wanapoingia mlangoni au kuona mbwa wao akitikisa sehemu ya nyuma anaposikia chupa ya vitafunio kufunguliwa. Lakini mkia unaotikisa si kila mara ishara ya furaha au msisimko, Dr. Fernandez Lopez aliiambia dailymail.com. Nafasi, kasi na hata mwelekeo wa mkia wa mbwa ni jambo tata zaidi ya hivyo, alisema. Inaonekana kama watu hufikiria mkia unaotikisa unamaanisha furaha, lakini kutikisa kwa polepole na kwa ugumu kunaweza kuonyesha kutoelewa au tahadhari. Kumbuka pia muktadha na nguvu ambayo mkia unatikiswa nayo. Kadri mkia unavyotikiswa kwa kasi, ndivyo mbwa anavyosisimka zaidi. Lakini hiyo inaweza kumaanisha katika njia nzuri au mbaya. Mkia ukiwa umenyooka juu, inaashiria mbwa yuko macho sana au pengine yuko katika hali ya kutoelewa au uchokozi. Mkia uliopinda chini unaonyesha hofu na mfadhaiko. Na utafiti wa kutikisa mkia wa mbwa ulionyesha kuwa wanyama hawa hutikisa zaidi upande wa kulia wanaposisimka vizuri na upande wa kushoto wanaposisimka vibaya. Kupuuza. Ni rahisi kutafsiri vibaya wakati mbwa anapogeuza kichwa chake mbali na wewe. Dr. Fernandez Lopez alisema, mbwa anayegeuza kichwa chake mbali au kuepuka kufanya mawasiliano ya macho si mjeuri. Hii ni ishara ya kutuliza, ikionyesha kuwa hawana madhara bali wanakutakia mema kinyume na kuvuruga hali. Unapomkaribia au kumgusa mbwa wako na anageuza kichwa au kujiepusha na wewe, anatoa ishara kuwa amefadhaika, na inaweza kuwa wazo zuri kuangalia mazingira ili kuona ni nini kimemshtua. Mbwa anaweza pia kujiepusha au kupuuza mtu wakati anaogopa. Jambo muhimu, wataalamu wanasema, ni kutolazimisha mapenzi au mawasiliano na mbwa anayeonyesha ishara hizi, kwani inaweza kusababisha tabia ya uchokozi. Kutanua au kulamba midomo. Mbwa anaweza kutanua baada ya mchezo wa kukimbiza mpira au kulamba midomo baada ya chakula, lakini pia wanaweza kufanya haya wanapokuwa wamefadhaika, Dr. Fernandez Lopez alisema. Mara nyingi huchanganywa na kuwa na usingizi au njaa, lakini kutanua kwa aibu na kulamba midomo kunaweza kuwa ishara za mwanzo za mfadhaiko au kutoelewana na mazingira. Kutanua kunaweza kuwa njia ya mbwa kujituliza mwenyewe na kulamba mdomo kunaonyesha kutokuelewana. Kutanua kwa mfadhaiko kwa kawaida ni kwa muda mrefu zaidi na kwa nguvu kuliko kutanua kwa uchovu. Mbwa pia wanaweza kuwa na mate mengi wanapokuwa na mfadhaiko. Mbwa walio na mfadhaiko wanaweza pia kulamba miguu yao kupita kiasi au sehemu nyingine ya mwili, kwa kuwa kulamba ni kitendo cha kujituliza. Kujinyoosha. Iwapo utamkuta mnyama wako akifanya downward dog, huenda isiwe tu ishara ya kujinyoosha kawaida. Kwa kweli inaweza kuwa onyo la mfadhaiko, alisema Dr. Fernandez Lopez. Aliongeza, ingawa kujinyoosha kunaweza kuonekana kama tabia ya kawaida na kustarehesha, mbwa pia hufanya hivyo kama ishara ya utulivu. Mbwa wanaonyoosha mwili wanaweza kuwa wanajaribu kupunguza wasiwasi wao. Kama ilivyo kwa binadamu, mbwa wanaweza kujinyoosha ili kupunguza mvutano mwilini unaosababishwa na mfadhaiko. Kujinyoosha kupita kiasi, ambapo kichwa kiko chini na makalio yameinuliwa hewani, kunaweza pia kuashiria maumivu ya mwili.
ikiwa ni pamoja na matatizo ya kiafya yenye hatari kubwa. Kwa hiyo ni muhimu kumtembelea daktari wa wanyama ikiwa utaona mbwa wako anaonyesha tabia hii mara kwa mara. Kuinua mguu wa mbele. Labda ulimfundisha mbwa wako amri ya pau au high five. Kwa hiyo unapomwona akiinua mguu wake unafikiria mafunzo yako yamefanikiwa. Lakini mguu wa mbele ulioinuliwa inaweza kuashiria mbwa anaogopa, amekasirika au anahisi kutokuwa na uhakika na mazingira yake ya sasa. Dr. Fernandez Lopez aliambia DailyMail.com, ikiwa mbwa anainua moja ya miguu yake, mara nyingi itaonyesha kwamba yeye hana uhakika na kitu katika mazingira, haswa ikiwa macho yanaonyesha hisia ya udadisi au umakini. Baadhi ya mbwa wanafahamika kwa kuinua miguu wanapokuwa kwenye uwindaji, lakini nje ya muktadha huu, mguu ulioinuliwa unaweza kuashiria mbwa hana uhakika au anahisi kutokuwa na usalama na hali fulani, kwa mujibu wa shirika la mbwa la Marekani AKC. Jicho la nyangumi. Mbwa wanaonyesha weupe wa macho yao maarufu kama jicho la nyangumi ni ishara ya kawaida ya mfadhaiko au kuchoshwa. Dr. Fernandez Lopez alisema, mbwa wanapoonyesha weupe wa macho yao inaweza kuwa ishara ya mfadhaiko au kwamba hawajisikii vizuri. Hii ni toleo la mbwa la kusema sijisikii sawa na nahitaji umbali fulani. AKC walisema watu wanaweza kuona tabia hii ikiwa watagusa kichwa cha mbwa wenye haya au ikiwa mtu mwingine au mnyama mwingine anakuja karibu nao wanapokula au kutafuna mdoli. Kuonyesha jicho la nyangumi kunaweza kuashiria kwamba mbwa anaogopa au ana mfadhaiko kuwa chakula chao au mdoli wake utachukuliwa. Kichwa na masikio yaliyoinama. Ikiwa mbwa wako anaonekana kujikunja na kichwa na masikio yakiwa chini, huenda wanahisi mfadhaiko, Dr. Fernandez Lopez aliiambia DailyMail.com. Ingawa wamiliki wengine wanaweza kujua kutafsiri masikio yaliyoamka, masikio yaliyo nyuma au yaliyo chini yanaweza kuashiria hofu, wasiwasi na kujisalimisha. Masikio yaliyovutwa nyuma yanaonyesha mbwa wanahangaika, wanashaka au wanajikinga. Pale masikio yanapokuwa yamebanwa kabisa dhidi ya kichwa huashiria hofu kubwa. Kichwa kilichoinama mara nyingi kinaonyesha mbwa na wasiwasi. Pia wanaweza kuwa na mkia uliowekwa ndani au uso wa kughadhabika. Kuinamisha kichwa au kujikunja kunamfanya mbwa aonekane mdogo, jambo ambalo mnyama mwenye hofu anaweza kufanya ili kuepuka kuvuta umakini kwake. Kichwa kilichoinama na mkao wa kujikunja pia humfanya mbwa aonekane kujisalimisha kwa chochote kinachomtishia mnyama. Kunusa chini. Hisia ya harufu ya mbwa ni mara 100,000 yenye nguvu zaidi kuliko ya binadamu, na ya kunusa ndiyo njia ambayo mnyama wako hutafsiri ulimwengu unaowazunguka. Kwa hivyo ni kawaida kufikiria wakati mbwa wako anaponusa chini wanaonyesha udadisi tu. Hata hivyo, Dr. Fernandez Lopez alisema hii sio kila wakati. Mbwa wanaweza kunusa chini unapowauliza swali lililo la kero sana au katika hali nyingine zinazowafanya mbwa kuhisi mfadhaiko au kutokuwa na uhakika. Hii ni mbinu ya kuepuka mgongano na kupunguza mvutano. Kunusa wakati mwingine kunaweza kuwa ni tabia ya kujiepusha au ya kubadilisha mwelekeo, kwa mujibu wa VCA Animal Hospitals, kumaanisha mbwa anaweza kunusa ili kukimbia ni hali ya mfadhaiko kwa kuelekeza umakini wake kwenye kitu kingine. Tabia nyingine za kubadilisha mwelekeo ni pamoja na kunusa sehemu za siri, kujikuna, kutikisa mwili au kuelekeza umakini kwenye kitu kingine badala ya hali ya sasa. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.